Leo nataka ulimwenguni uthibitishie ya kuwa Mungu ni mmoja tu, hajazaa, hajazaliwa na hana mfano wa kitu chochote, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Tupo katika zama ambazo nahnu fi zamanin yunkaru fihi wahdaniyatu alwahidi alahadi alfardi samadi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tupo katika zama ambazo kiumbe wa Mungu aliye dhaifu, kiumbe wa Muumba aliye dhaifu anapinga kabisa kabisa, haiwezekani ulimwengu huu ukawa na Mungu mmoja. Walidhalika makafiri wa Kiquraish katika suratu Sad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja na hii aqida sahihatun salimatun sarihatun kashamsi fi rabi'ati nahar, ya kwamba achaneni, aliwakuta wakiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotumwa kama mtume wa mwisho na kama nabii wa mwisho kuja kujazia tofali ya mwisho katika nyumba iliyojengwa na manabii na mitume, nyumba iliyo nzuri kweli kweli. Alipowakuta Makuraish wakiwa na miungu 360, subhanallah, miungu 360. Tena cha kushangaza mwanadamu, miungu yote hii ameyajenga mwenyewe kwa mikono yake. Ni maajabu sana. Mwanadamu leo unaweza kumkuta amesoma kupindukia, anaitwa dokta, anaitwa profesa, ana madigrii mpaka pa kuweka hana, lakini anapigia magoti sanamu. Ni mtu anayetegemewa katika jamii, haendi kazini mpaka apige goti kwa sanamu, sanamu ambayo ama imetokana na jiwe au mawe au imetokana na mbao. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipowakuta Makuraish wakiwa na miungu 360 akawakataza. Unajua jibu walilokuja nalo? Ajaala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Muhammad anashangaza kweli kweli, eti sisi tuna miungu 360 na tunaamini bado hawatoshi, bado mambo yetu moja haikai, mbili haikai, eti yeye anataka kutuambia 360 wote wapigeni chini, Mungu ni mmoja tu. Hakika hili ni jambo la kustajabisha sana. Hivi ndivyo alivyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuipokea kauli yake pindi alipowaambia Mungu ni mmoja tu na hana mfano wa kitu chochote. Ndugu zangu, fi zamanina hadha man ja'ala ilahahu al-baqar wa minhum man ja'alahu al-hajar. Zama zetu leo, zama zetu hizi, wapo ambao waliofanya miungu yao kuwa ni ng'ombe. Hamjaona katika mitandao ya kijamii ng'ombe anaangusha kilo zake kadhaa za kinyesi na mwanadamu aliyotakaswa na Allah kuliko mnyama anakinga na kuokota kinyesi cha ng'ombe, anasema ni baraka za Mungu wangu. Hamjawahi kuona katika mitandao ya kijamii mwanadamu akikinga mkojo wa ng'ombe akiamini ni Mungu wake yule. Ng'ombe ambaye sisi hapa leo Temeke nyama yake tunaigaragaza kweli kweli na kuichoma mishkaki. Subhanallah.